Leo ni Agosti 11 ya mwaka 2025. Tuko hapa Kongwa katika kanisa la Mtakatifu Michael Anglikani ya Kongwa, na hapa ndo unapoagwa mwili wa hayati Job Yustino Ndugai, ambapo watumishi mbalimbali na viongozi mbalimbali na wananchi wa Kongwa wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuaga kwa mara ya mwisho kabla ya kuelekea katika nyumba yake ya milele. Na nimeweza kuongea na baadhi ya wananchi, lakini pia niko na viongozi mbalimbali, na mbele yangu hapa niko na Mheshimiwa Gondwe. Kubwa ni kutaka kuzungumza naye kuhusiana na anamzungumziaje Ndugai, lakini yeye anamfahamu vipi. Na huyo hapa Mheshimiwa Gondwe. Mheshimiwa Gondwe, poleni sana kwanza kama watumishi wa serikali, kama viongozi, kwa kuondokewa na kiongozi mwenzenu ambaye mlifanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Wewe ukiambiwa leo umzungumzie hayati Job Yustino Ndugai, kipi ambacho unaweza kusema?
Asante sana, nashukuru sana AFM na A Digital kwanza kwa kuwepo kwa ajili ya kufuatilia mazishi ya spika mstaafu Mheshimiwa Job Ndugai, lakini pia nitoe pole sana kwanza kwa rais wetu ambaye ni kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu alifanya naye kazi. Nitoe pole pia sana kwa mkoa wa wilaya ya Kongwa na mkoa wa Dodoma, na pole kwa waheshimiwa wabunge ambao wamefanya kazi wao kwa karibu zaidi kuliko hata sisi. Kwa hiyo nawapa pole sana waheshimiwa wabunge na spika wa bunge la sasa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Ackson. Lakini kubwa pia ni kuwapa pole wanahabari, maana ninyi wanahabari mmekuwa mkifanya kazi kwa karibu sana, tuna mambo mengi akiwa akiyazungumza na mlikuwa mnaendelea kutoa taarifa katika shughuli zake mbalimbali, na hasa ninyi AFM. Mimi kama viongozi tunamuona ni kiongozi wetu wakubwa aliyotangulia mbele, lakini nilipata nafasi ya kuweza kufanya kazi katika mkoa wa Dodoma na nilimuona Mheshimiwa Job Ndugai akihudhuria vikao mbalimbali vya mkoa pale ambapo tulikuwa tukienda sisi. Kwa nimeona ni mtu ambaye anapenda kufuatilia mambo ya wilaya yake na kuona kwamba wilaya ya Kongwa inaendelea. Hilo ni jambo kubwa na ni jambo la pekee kumuona mtu anapenda wananchi wake. Kwa nawapongeza na tulijifunza hicho kitu kwake na tunamshukuru Mungu kwa ajili yake na kuwapa pole sana wanakongwa kwa jambo hili lilotokea ambalo limekuwa ghafla zaidi. Lakini kubwa zaidi ni kiongozi ambaye alishiriki katika miswada mbalimbali na kupita sheria za nchi yetu ambazo sasa hivi zinasaidia Watanzania. Kwa mfano ukiangalia hata ule wakati ambapo kuna taasisi zilianza za RUWASA sijui TARURA, mliona mambo yaliyofanyika wakati ule mheshimiwa serikali yetu ilivyoamua kufikia kuhakikisha kwamba barabara zinaenda sawa, kwa hiyo lazima bunge lenyewe ndio lipitishe mambo haya. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa kwa nchi yetu na ni mtu ambaye anastahili kuzikwa hivi anavyozikwa. Niwape tu pole familia yake ya Job Ndugai na sisi kule kwetu Singida. Mke wake tunafanya naye kazi ambaye ni katibu tawala mkoa wa Singida Dr. Fatuma Mganga. Kwa hiyo tunawapa pole wanafamilia na yeye pia. Lakini kubwa tumejifunza uongozi pia kwake na kuiangalia yale mema yote ambayo ameyafanya. Basi na sisi tuendelee kuwatumikia Watanzania.
Tukushukuru sana Mheshimiwa Gondwe na tuwape pole kwa mara nyingine tena watumishi wa serikali.
Yeah. Pole sana. Sawa, poleni sana.
Tuwatakie kila laheri, Mwenyezi Mungu awatie nguvu.
Asante sana, poleni sana wote. Asante. Asante kidogo.